So guys, we are about to hear a very sad story of Susan, mwenye amekuwa mgonjwa. So nimepitia kwake ndio tujue story yake na pia wewe usikie story yake ndio tujue vile tunaweza msaidia. Hi.
Hello, salama.
Kwaje? Kwa.
Naitwa Susan Wairimu.
So Susan, pale kwa FB uliniambia umekuwa mgonjwa na ugonjwa ya moyo.
Yes, yeah,
So ilianza lini hiyo ugonjwa yako?
okay. Tangu utoto, but mimi nilijua 2019, mimi personally.
So ulijua ni symptoms kama gani ama ulijuaje ni exactly ugonjwa ambao uko nayo?
You know, as I grow, shimo na, okay, ni shida ya kuwa na shimo kwa roho. So as I grow inakuwa kubwa. So nikiwa mtoto, I used to fall a lot. I used to black out, vitu kama hizo, but haikuwa serious vile. I thought ni shida na spinal cord. So after nilifanyia surgery ya spinal cord 2019, ndio walirealize aija niko na shida ya roho, and that's when, yeah, nilijua. And safari itakuwa rahisi because sasa niliendelea kuanguka sana, kichwa kuuma, kuchoka sana sana sana, kublackout, BP kwenda juu, sa kutosikizana na moto, vitu kama hizo, damu kuwa nyingi, thick, causing clots. So far nimesuffer mild stroke. Ikabidi, yeah.
Ushatibiwa ama kutoka hiyo time umekuwa ukipitia matibabu kama gani?
Okay, so 2019, denial, denial, unaget, unacheza tu na denial, haujikubali and all that. But 2023 ndio tulianza safari vizuri. Tukaenda Tenwek, tukaenda Tenwek, KU, Kenyatta and specific specialists wakaconfirm, walikuwa na confirm the same same thing. So 2023 ndio nilianza matibabu zangu za kuongeza oxygen, vitu kama hizo, and it hasn't been an easy road. Yeah.
So by your time ni kina nani wanakusaidia ama ni family?
My family ilini support sana. But funny enough, ama the sad part is that as I was sick, my grandma was also sick. The same, yeye alikuwa na shida ya roho, yes, but roho yake ilikuwa kubwa na imejaa, imesurroundiwa na maji. So most emphasis ilikuwa inaenda kwake because ako old, immune system yake iko chini and all that. So by the time alipumzika, nini inaitangwaje, kukakuwa na watu wakawa bankrupt, but at the same time bado alikuwa ananishikilia mkono until now wakawa bankrupt kabisa.
Yeah. Pole pole.
Yeah.
So journey yako imekuwaje so far? Kwa hiyo nini?
It hasn't been easy. Socially siko sawa. Kujikataa, kujitenganisha na watu. This is a condition yenye sio rahisi upate na kila mtu. So you find watu wanashangaa, hii ni aje huyu anatembea polepole hivyo, nimeitwa majina kadhaa kadhaa. So self esteem inashuka, suicidal thoughts saa zingine. What else? Ilibidi nisimamishwe job juu ilikuwa sijanyimwa job, niitwaje, waliniambia nikiwa poa nirudi because I used to perform vizuri.
Juu ya ugonjwa.
But now nilisimamishwa juu confusion ilikuwa inakuja sana, nakuwa confused kabisa, and it is due to that problem ya roho.
So far sahii una go through medication ama diagnosis?
For the last 4 months sijakunywa dawa, which is very very risky. Inaweza pata stroke. Pia BP yangu ina shoot sana.
And tunaambiangwa ukiwa na BP nikuwe juu, usilale ukiwa na BP. Don't sleep. Make sure umepata medication ndio ishuke and then you can sleep, because unaweza lala ukilalanga.
Mm.
Yeah. Another thing imenizuia kufanya vitu very simple, very very simple. Hadi sometimes kuoga is tiresome.
Mm.
You get vitu ndogo ndogo, so yeah.
So imekuaffect kimaisha yako. Ni kabisa.
Totally, sasa niko bed rest.
Mm. Mm.
Nashindanga tu kwa nyumba. Yeah.
The reason why umetuita ama ndio tufanya hii interview ni nini imefika point that ikakutrigger ukawa unasema like I have to talk.
Trigger. Yeah.
Uh-huh.
So this is what happened last year. That is when I got my mild stroke. What happened is that nilikuwa nagonjeka sana, and then I ended up October nililazwa hosi KU. Kulazwa hosi KU, kitu November nikareleasiwa. But sikureleasiwa juu nimetibiwa. Nilireleasiwa juu nimereferiwa wapi? Kenyatta. But now this period sikuwa na hizo pesa za kulipa nini hosi. So what happened, tukavutana sana, and then a friend of mine akapeleka hii kesi kotini on pro bono basis because nilikuwa nagonjeka zaidi hosi juu napata infections nini nini. So kotini wakasemaje nireleasiwe, but ni make sure nime clear the bill.
The bill.
So hiyo kesi ina you know, the ruling inafanywa 25th July. Mimi tangu nitoke sijaweza kabisa kulipa. Na that is the reason why nime reach out. That's number one. And I'm required to have finished. So kuonyeshana goodwill. Kitu kingine ni madawa. Venye I'm risking sana kutokunywa dawa. 4 months ni siku nyingi sana because you see in a day lazima nikunywe. Like in a week natumianga 6K. But sasa nililimitisha. Nikasema nitakuwa nakunywa 1 times 1. So in a week 3K. Hiyo 3K sina. So nina risk kutokunywa madawa. Another thing is kuna venye nilireleasiwa KU, si nilireferiwa Kenyatta, daktari mwenye nilireferiwa tu, she retired. But ako na clinic karibu na Kenyatta. Anataka niende nifanyiwe procedure inaitwa heart catheterization, ambapo itapatiana way forward. Either nifanye open heart surgery ama ninunue oxygen concentrator. Actually, as we speak, nafaa kuwa na oxygen concentrator. If you're noticing, ni kama nahema nikiongea because I do not have enough oxygen.
Mm, mm,
Sina oxygen in a pump enough, and that's why my organs will shut sometimes. And yeah, so nikifanya hiyo procedure huko Mater, nini ni ita determine because inaangalia pressure za lungs.
mm,
Ninakuanga pia na PAH, hiyo ni pulmonary artery, hypertension ya lungs.
mm,
So hiyo ndio ikiwa 50% kwenda juu siwezi fanyiwa operation. So what I'll do ni kukuwa na oxygen concentrator. Ikiwa less than 50% nitafanyiwa open heart operation ya surgery.
mm. Surgery. Mm,
But now I wish tu ningekuwa consistent na madawa, pressure za lungs zingeenda chini ndio nifanyiwe hiyo open heart surgery. In as much as nitakuwa na kunywa dawa maishani, at least nitakuwa na oxygen because ina cause oxygen kwa isipofika kwa brain ina cause hiyo confusion, fogging, sijui nini na kuclot.
mm. Yeah. Mm, mm.
Yeah.
So nikikurudisha pale nyuma kwa hosi hiyo bill yenye imetumwa pelekwa mpaka kotini ilikuwa ni kama how much hivi?
350. Wacha tu tuseme 350K.
350K. Mm, mm.
Alafu hii procedure ni 350K bado.
Kwa hiyo daktari mwenye kwa msikuretire.
Amesha retire, but the reason why ninaenda kwake na si kwa daktari mwingine, my case is special.
Oh, oh yeah, the procedure, yeah. Yeah, yeah, yeah.
Nilikuambia nilianza hii ugonjwa ni tangu nizaliwe.
Mm.
So instead ya kuona daktari yeyote wa roho, nafaa kuona daktari wa watoto.
Okay.
You getting? In as much as I'm an adult, roho ni ya mtoto.
Mm.
Hivyo ndo venye mi hujiconsole.
Yeah.
So this doctor Ayoko, sijui Ayoko is a nini specialist, anajulikana sana.
Specialist. Yeah. Mm. Tutajaribu tuone vile tutakusaidia. Mm.
So in total ni kama na need, because you see tena I have this house to pay, I have special diet ya kukula, sifai kukula kula tu mashakura just like that.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
And then again I'm supposed to be taking, kuendanga clinics, nafaa kuangaliwa echo, hiyo ni picha ya roho na vitu kama hizo.
Mm.
So in total maybe 800K na nikuwe content.
Mm. Okay. So ushaijaribu other avenues za labda usaidizi mahali pengine?
Sana.
Aha. Ukakosa labda.
Kwa channels nimejaribu, na napewa promises zenye hazifulfiliwi.
Mhm. Mm. Mm.
Mwenye amenisaidia ni two people, mmoja wao akiwa politician Sonko.
Yeah. Mike Sonko. Mm.
And ni yeye alinisaidia actually, hadi watu wake walikuja wakanipeleka kwa huyo professor huyo wa heart, ndio niende niangaliwe hiyo clinic, ndio nikaambiwa chenye nitafanya hiyo heart catheterization.
Mm. Mm. Yeah.
He's the one who paid for it, and that was it.
Mm.
And then there was a yeah, and then there's another man wa YouTube
Sonko correct. Mm. Mm. Yeah.
anaitwa sikumbuki jina, alinisaidia, but hiyo nilitumia kulipa nyumba.
Yeah. Mm.
Yeah, haikuwa that much, but nilishukuru. I was grateful because I paid the house, nikafanya 1 2 3.
Mm. Yeah.
I remember buying even medicine.
Mm. So sahii mtu anaweza taka kureach out kwako, anaweza kupata aje? Namba yako ya simu, ama mtu anaweza like namba yako ya simu.
Ku reach out kuongea 07 15 14 0978. But kwa kutuma do nilifunguanga Mchanga.
Mm. Mhm. Mhm.
Mchanga iko na discipline fulani, hauwezi like withdraw pesa ovyo. So hiyo iko na paybill.
Mm.
Yeah. So paybill ni 891300, alafu account number 107609.
Mm.
Ni ya Mchanga tu.
Hii ni mchanga.
Ni ya Safaricom.
Okay. Yeah. So kama uko pale nje unaweza taka kusaidia Susan, umesikia story yake. Na that's why pia mimi nimekuja nisikie story yake, tulipatana pale inbox pale Facebook. Tuone vile tunaweza msaidia sababu ana go through a lot na akona shida kweli, ndio afanyiwe hiyo surgery. So till niyo namba ni hiyo, tumsaidie mahali tutaweza. Maneno yako ya mwisho unaweza semaje? Like
Umoja ni nguvu. Utengano ni udhaifu. Naweza kuwa very honored kuweza kushika, people holding my hand, because dreams ni nyingi.
sure.
Dreams ni nyingi.
Mm.
Naweza penda at least hata kama ni tuseme nimechelewa, ni fulfill 2 3 4.
Mm.
Yeah, and then give me chance ya kuishi, because it's very very scary venye ninaishi.
Sure. Mm.
You know, I live here alone because si ati siwezi enda home. Side za home kuko na baridi sana. Haielewani na my health.
Mm.
So I'm risking hadi kuishi hapa peke yangu.
Mm.
Yeah, so just give me another chance ya kuishi.
Mm.
By the way, I also need to see a counselor. Si kuenda counseling. Hizo vitu kuna vile tu inatakingi brain ya mtu.
Mm.
Si kuenda, so that is another thing. Naweza penda sana kuona a professional counselor, because at times mi hujikataa pia.
Yeah. Mm.
You get, najiona nikiwa worthless tu.
Mm.
Yeah.
So guys, umesikia till number, tumsaidie at least tumsave. At least nimefanya my part, pia nyinyi fanya hiyo part, si ndio? Share the story ndio watu wengine pia watajua hii story, si ndio? God bless.